Ni siku ya Alhamisi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, Pst Esther Kituva kutoka kanisa la ABC Kalikya, kwa asubuhi ya leo ameweza na kurauka ili akaweze na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi utakuwa unatutendea haki kama utaweza na kukaribia katika runinga yako ili tukaweze na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Karibu basi tubarikiwe pamoja.
Habari ya asubuhi mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, tunakutukuza, tunakuinua kwa maana unastahili. Tunajiweka mikononi mwako ili unene nasi. Tunakuomba ili Mungu kupitia hili neno ubariki mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Neno la Mungu tutalipata kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyouambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Mtazamaji wangu, ningependa tuongee juu ya kwa muhula wa Mungu tu. Kwa muhula wa Mungu tu. Mahali ambapo tumesoma ni kuhusu Sara na Ibrahimu ambao walikaa sana katika maisha ya kutarajia mtoto, na wakawa tu kila wakati Mungu anawahakikishia siku moja lazima watapata mtoto wao wa ahadi. Na tunaona hapa tumesoma Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyouambiwa na Mungu. Wakati huu tunaona ya kwamba Sarai akijifungua mtoto wa kiume alikuwa wa miaka 90. Naye Ibrahimu ama Abrahamu alikuwa wa miaka 100. Na ningependa uwaze kidogo mtazamaji wangu. Hiyo miaka kisayansi na kimaumbile ya mwanadamu ni kweli ni miaka ambayo imeenda sana. Maana hata tukiangalia hapo nyuma kitabu hicho cha Mwanzo, wale ambao waliishi ulimwenguni walikuwa kuna miaka ile ambayo walikuwa wanabarikiwa na watoto nayo. Na hapa tunaona Ibrahimu na Sarai wamekaa sana na wamezeeka. Lakini hapa Biblia inatufundisha kwa muhula wa Mungu tu, kwa wakati wa Mungu tu, kwa wakati ambao Mungu alikuwa ameutenga. Biblia inasema wakati huo ndio Mungu aliyombariki Ibrahimu na Sara na mtoto wa kiume. Sio kwa yale matarajio yao ama matakwa yao. Na tunaona ya kwamba kwa wakati wa Mungu aliweza kutimiza. Na ningependa tu tufikirie, Mungu ameweka ndoto na mapenzi ndani yetu. Ni kweli, ni kweli Mungu ameweka. Ameweka ndoto na matakwa ama mapenzi ndani yetu. Na tunayo malengo ambayo tunataka kutimiza katika maisha haya. Ni lini na litakuja kuwa ni aje? Maana tunaona wakati ambao Mungu aliweza kuhakikishia Ibrahimu ya kwamba atapata mtoto, ni wakati mwingine ulikuja ukapita, na akakaa akitarajia na akakaa akitumainia ili jambo litafanyika, lakini hakujua ni lini. Kuna kitu unatarajia asubuhi ya leo, siku ya leo, mtazamaji wangu, ni swali kwangu na kwako. Kuna kitu unatarajia? Uliweka mipango ya mwaka na unaona vizuri mwaka unaenda kuisha na bado vizuizi niko nazo ambazo zinanizuia Kupata na kutimiziwa yale zile ndoto zangu, yale malengo yangu, yale mapenzi yangu. Na pia tunaona ya kwamba unapoona giza juu ya kesho, kuna tumaini umebakisha? Hilo ni swali la kujiuliza. Wakati unaweza kuwa unaona giza juu ya kesho, swali ni je, unalo tumaini umebakisha? Maana tunaona hata Sara na Ibrahimu katika ile kungojea ahadi ya Mungu walifika mahali wakaona giza juu ya ile tumaini. Na ndio unaona mama akimwambia mume wake, naomba umchukue kijakazi unizalie mtoto, maana mahali imefika naona itawezekana, naona ni kama hilo jambo halitawahi timia. Na swali ni je, wewe umeomba na bado hakuna jibu? Unaweza kuwa mtazamaji umeomba siku ya leo, unaweza kuwa kuna jambo umeomba sana na bado hujapata jibu. Biblia inataka kunena nasi ituambie ya kwamba kuna muhula wa Mungu. Ama wewe unaujua? Hakuna aujuaye. Mtazamaji wangu, hakuna ajuaye muhula wa Mungu, na hakuna mtu ambaye anaelewa mipango ile Mungu ambayo amemwekea hapo mbeleni. Kwa maana tunaona kwa matarajio ya Ibrahimu ni kwamba aliona kuwa na miaka 100, labda hawezi ishi miaka mingine 120 ama 130. Lakini alipobarikiwa na huyu mtoto, tunaona Mungu alimpatia nafasi ya kumlea na kuishi naye, na wakaishi maisha ya furaha na kufurahia. Mtazamaji wangu, ni maombi yangu njoo ya kwamba kuna muhula wa Mungu, kuna wakati wa Mungu, kuna nyakati zetu, lakini kuna nyakati za Mungu. Na tunaona ya kwamba muhula wa Mungu katika maisha yako atashuka tu kwako kwa wakati wake, atashuka. Acha kufa moyo, acha kujiteza, acha kukata tamaa ya maisha, acha kuona ya kwamba huyu Mungu ambaye ninamwabudu anipendi, acha kuona ya kwamba ni kama Mungu ananena uongo. Hapana, atashuka kwa wakati wake, maana kwa muhula wake atatenda, kwa muhula wake tu atatenda. Hivyo mtazamaji wangu, usife moyo, usikate tamaa ya maisha yako. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Yeye ndiye kila kitu, ndiye anayaendesha. Aliyaendesha ya Ibrahimu na Sarai, na kufikia pale katika uzee wao akatimiza ahadi yake. Ahadi za Mungu ni lazima atazitimiza kwetu. Acha kufa moyo, acha kuona ni kama haitawahi tena. Iko nafasi ya Mungu, kwa muhula wake atatenda. Acha kuhangaika, acha kujihuzunisha, acha kujihurumia. Inaweza kuwa uko katika hali ya ugonjwa, kwa wakati wa Mungu atakunguza kwa mkono wake ulio hodari, atakuponya, atakuguza, atakupatia uponyaji. Haijalishi ni miaka mingani, haijalishi umetembea katika hali ya ugonjwa kiasi gani, muhula wa Mungu utakapowadia tu utateremsha uponyaji wake na utapona na utaishi kushuhudia ukuu wa Mungu. Hivyo usibadhaike, usifadhaike, usifanye moyo wako ufadhaike. Weka tumaini lako kwa Mungu. Endelea kumuita Mungu, endelea kujiweka kwa Mungu, endelea kumtazamia huyu Mungu, naye kwa wakati wake, kwa muhula wake atakutana na haja yako na ataitimiza. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Na kubali ya kwamba kwa muhula wa Mungu tu atatenda, bado hajachelewa. Tuombe. Asante Mungu ni kwa ajili ya neno lako, neno ambalo linatutia nguvu, kwa maana sisi tunaishi katika ulimwengu, ulimwengu ambao mfalme wake ni Shetani, na kwa maana sisi sio wa ulimwengu huu, kila mara anatutesa, kila mara anaondoa tumaini letu ndani yako, anatuonyesha ya kwamba Mapito ambayo tunayapitia hakutawahi kuwa na suluhisho. Anatuonyesha ya kwamba ndoto ambazo tuko nazo, mapenzi ambayo umeweka ndani yetu, Mungu, shetani anatuonyesha haitawahi wezekana. Lakini asante ni kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Kama vile ulivyowakumbuka Ibrahimu na Sara, kwa wakati wako Mungu, kwa muhula wako tu ambao ulikuwa umeutenga, uliwatembelea na ukakutana na haja yao. Hivyo hata nasi tutembelee kwa wakati wako. Tutie nguvu Mungu, tusimamishe, tuimarishe katika maisha yetu ya kiroho, mchana kwenda usiku Mungu, kwa kila nafasi ambayo unatupatia, tupatie kukumbuka ya kwamba kwa muhula wako utatenda katika maisha yetu. Asante kwa maana kwa wale ambao mioyo yao imeinama, Mungu wainue mara tena, wanenee kwa njia zako za kipekee. Kwa wale ambao ni wagonjwa, Mungu mtakatifu, shusha uponyaji wako kwa wakati wako Mungu, waguze na wapatie uponyaji wa haraka ili waweze kukushukuru. Kwa wale ambao wameachwa na wapendwa wao, Mungu waonekanie, watie nguvu, watetee. Mungu watimizie hitaji yao ya kwamba kwa wakati wako Mungu mioyo yao itafarijika na neema yako itashuka kwao. Tenda mema nasi siku yote na baraka zako zizidi kuambatana nasi, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kwa muhula wa Mungu, yaani kwa wakati wake, lile ambalo aliweza na kusema litatimia kwako, kwa wakati wake litaweza na kutimia. Mtazamaji wangu, yaani nani binadamu angeamini ya kwamba Abraham katika uzee wake, mtu ambaye ako katika umri wa 100 years, yaani nani angeamini kwamba angeweza na kupata mtoto mwanaume na pia aweze na kumlea mpaka akomae? Nani angeamini? Kwa macho ya binadamu hayo yanaonekana ni kama, yani inaonekana ni kama jambo ngumu sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio jambo ngumu. Hivyo basi, kwa wakati wake, kwa muhula wake, mambo yatatimia. Yale yote ambayo aliyapanga juu yako, yale yote ambayo aliyapanga juu ya familia yako. Acha kukimbizana na mambo tu ovyo ovyo na kufikiria kwamba yani unajiona ni kama haufai, unaona ya kwamba ni kama Mwenyezi Mungu aliweza na kukusahau. Wakati wake ukifika, huwa umefika, na kile ambacho alisema kitakuwa kwako, lile jina ambalo aliweza na kusema ya kwamba utaitwa, lile jina ambalo aliweza na kusema ya kwamba litaitanwa kwako, hakika yani hiyo title itaweza na kuitanwa kwako. Yale yote ambayo aliweza na kukupangia katika maisha yako, hata ichukue muda mgani, yataweza na kutimia. Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu ambaye uka yake ni kwamba kutenda yale ambayo binadamu kwa macho ya binadamu huona ni mangumu sana, na huona ya kwamba hayawezi na kufanyika. Haijalishi ni muda mgani ambapo yani ambao umeweza na kuteseka, ambao umeweza kupitia yoyote ambayo unaona kwako mbele zako ni mangumu, unaona ni changamoto, unajiuliza huu mwaka unaisha nifanye namna gani? Watoto wangu huyu aliweza kufanya huu mtihani, ataendelea namna gani? Kutakuwa namna gani? Jipange na uombe Mwenyezi Mungu ili aweze kufungua milango yake, kufungua kila mahali baraka zake na yale yote. Kama alisema mtoto wako atasoma, jipe nguvu na uongee na mtoto na umwambie kabisa utasoma, na yale Mungu aliweza na kuyapanga juu yako yataweza na kutimia. Sijui unapitia nini. Unaweza kuwa kwa wakati huu unatembea ukiwa katika wheelchair, hapo tu ni kusukuma tu, unaona kama hata umekuwa mzigo hata kwa wengine. Wengine hata wanakuita majina kwa yale yote kulingana na yale yote ambayo unayapitia. Mungu hajakuacha, Mungu anakumbuka hata kama litachukua muda mgani, kwa wakati wake ataweza Na kukubariki kwa wakati wake. Afya yako itaweza na kukurudia kwa wakati wake. Baraka zake utaweza na kuziona kwa wakati wake. Majibu ya maombi yako utaweza na kuyapokea. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Bwana atembee pamoja nawe. Mungu na akubariki na Mungu akukumbuke na neema yake ikutoshe. Shalom.